Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, hakikisha unabaki kwa kugusa maandishi yanayoandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama kengele, unakuwa haupiti kabisa na kila story na update zote ambazo mimi nakuwa nakuwekea hapa. Moja kati ya gumzo ambalo lipo kwa hivi sasa kufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram ni moja kati ya mvutano mkubwa ambao upo kati ya Esha Buheti pamoja na Official Shilole. Tufahamu kabisa kwamba hawa ni wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwa hichi kipindi cha sasa hivi, ni kutokana na mpambano ambao upo na watu wengi kuweza kukompea ni nani mkali kwenye masuala ya upishi kati ya Esha Buheti pamoja na Official Shilole. Tunafahamu kabisa kwamba Shilole yuko amestiki kwa kipindi cha miaka kadhaa kwenye kazi yake hii ya upishi na brand yake kubwa ikiwa kama Shishi Food, lakini pia Esha Buheti naye pia ameweza kustick kwa kipindi kirefu akiwa na mafansi wake binafsi. Esha Buheti amekuwa katika game hii ya masuala ya fast food kwa kipindi kirefu na lakini pia ameweza kukaa kwa muda mrefu na tumeweza kuona mvutano huu ukiwa takriban masaa kadhaa kwenye mtandao wa Instagram na huku interview ikiwa imesimamishwa na kituo kikubwa, na zungumzia kituo cha Wasafi ambapo tumeweza kuona watu wengi wakiweza kukompea kati ya Esha Buheti pamoja na Official Shilole ni nani ambaye ameweza kuwini katika game nzima hii ya masuala ya upikaji. Wengine wanadai ya kwamba Shilole ameweza kuwini kwenye masuala mazima ya promo, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo anajibrand na ndio maana Shilole ameweza kuwika zaidi kuliko Esha, lakini pia wengine wakijibu ya kwamba Esha ni mtu ambaye amekuwa ni hodari kwenye masuala ya upishi tofauti na Shilole, yani kukompea chakula ni kipi kitamu kati ya cha Esha Buheti pamoja na Official Shilole, yani Shishi Food. Kwa hivyo waja wamekuja na hoja zao, lakini pia kumekuwa na mtazamo wa watu ya kwamba waweze kupima ya kwamba kipiko chakula cha Esha apike mwenyewe pamoja na Shilole, afu tuone ni nani ambaye ni fundi na ni hodari katika masuala mazima ya mapishi. Sasa tumeweza kuona interview ya Baba Levo ambapo naye pia ameweza kufunguka kwa ukubwa zaidi akizungumzia swala zima la promo kwa upande wa Shishi ameweza kuwini, lakini pia Esha Buheti kwa upande wa mapishi uko vizuri, na ndicho kitu ambacho Baba Levo ameweza kukizungumza. Sasa sijajua mimi na wewe maoni yetu ni yapi kutokana na hili ambalo limeweza kutrendi zaidi kati ya Shilole pamoja na Esha Buheti, ni nani ameweza kuwini katika masuala ya mapishi, yani nani fundi wa kupika, kwa sababu mvutano ni mkubwa. Lakini pia kwenye interviews ambazo zimeweza kufanywa na watu hawa wawili kati ya Esha pamoja na Shilole, tumeweza kuona vita ikiwa ni kubwa, kila mmoja akivutia kamba kwake ya kwamba yeye ndiyo fundi wa mapishi, lakini watu wengi wakisema ya kwamba Esha Buheti ni fundi na wengine Shilole ni fundi. Ukipita kwenye comment kwenye peji ya Wasafi comment nyingi ni za Esha ya kwamba ni fundi wa kupika, lakini pia Shilole naye pia ana comment zake baadhi, nawe pia unaweza kutia comment kufuatia kwenye hili, ni nani ambaye ni fundi kwa mapishi. Na tumeweza kuona Shilole akimjia juu sana Esha kutokana na interview ambayo ameweza kuifanya pale Wasafi, Shilole akihitaji mpambano uweze kufanyika wa mapishi, yeye akae jikoni pamoja na Esha, alafu mwisho wa siku apewe mtu aonje testa ni nani fundi wa mapishi. Mambo ni mengi, kikubwa ndio hicho mda wangu pendo big story, baki hapa kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification kwa kila story na update zote ambazo mimi nakuwa nakuwekea hapa.